Zuu, utanitoa roho. Moyo wangu hautaki kabisa kukusahau.
Sawa, asante kwa upendo wako wa kujali.
Ratiba sina. Kuna nini?
Nimekumisi tu.
Samahani, kuna wakati nazidiwa kihisia, napata hasira, naomba nisamehe tu.
Sawa, mimi ni nani nibishi? Tunaweza tukaenda.
Nakupenda sana Ika wangu, na imani utanizalia mtoto mmoja mzuri sana.
Bila shaka. Asante na wewe kwa kuniheshimisha.
Kwa nini isiwe chumbani kwako?
Acha tu nikubali matokeo Zuhura. Wewe sio wangu tena.
Zuu. Zuu.
Lola, unataka nini?
Maswali gani hayo unaniuliza?
Hauna mazoea kuingia chumbani kwangu.
Leo kwa mara ya kwanza nimeingia.
Sawa, unasemaje?
Nimeambiwa uende ofisini.
Ofisini? Ofisini kufanya nini?
Sitaki maswali mengi, sawa? Unatakiwa ofisini, full stop. Tena haraka, maana wametuma hadi gari.
Toka lini nikaenda ofisini? Kuna nini?
Zuu mdogo wangu, ndoa ni jambo la heri sana. Please, kubali. Ni wachache sana wenye moyo wa kuoa.
Ni kweli mwanangu, Nyonzo ni mwanaume mzuri sana, namuelewa. Binafsi naipenda sana kapo yenu. Kubali tu, isiishie kwenye pete tu, mfunge na ndoa kama itawezekana.
Nipo darajani, upo wapi?
Nipo mahali mdogo wangu anavishwa pete.
Sasa mbona hujaniambia nije?
Dakika kadhaa nakuja.
Basi sawa, usikawie. Maana hata mimi waliniambia nije huko lakini sikuja.
Nakuja basi, acha maneno mengi.
Leo nitamwambia ukweli. Tuachane tu.
Mbona kama najihisi nipo ndotoni? Naomba niwe naota. Zuu, kweli unaenda kuolewa na Nyonzo? Sidhani kama nitazoea hii hali. Ee Mola, umenipa mtihani mzito sana, sioni nikiuweza kuuhendo.
Nyumbani unapajua. Mbona unaniita huku lakini?
Unataka mpaka siku nifanyiwe vibaya ndio ulizike?
Lakini Liam haji pale ovyo ovyo.
Mara ya mwisho alikuja pale hivyo hivyo. Zena, mimi penzi la siri siliwezi.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Unajua kama nakupenda au hujui?
Moyo wako upo kwa watu wawili. Nakupenda sana, lakini kiukweli siwezi kuvumilia. Zena, na labda nikwambie kitu. Kwetu si maisha ni mazuri, na sio kama nipo kwako kwa sababu ya maslahi. Kwa hiyo naomba tuachane. Siku utapokuwa tayari kuwa na mimi utaniambia.
Nilikwambia nataka maji Nyonzo. Hebu punguza kielele.
Kwa nini unakasirika? Wakati ni jambo la baraka ambalo limefanyika leo.
Baraka kwako wewe sawa, na sio kwangu. Yaani nimezidi kukuchukia. Unaishi katika uhalisia ambao sio kweli.
Kwa hiyo Zuu, haujapenda ile tukio? Usinifanyie hivyo Zuu, lakini mimi nakajua umejua thamani yangu.
Yaani sitokuja kukupenda katika maisha yangu. Na kuchukia.
Jafari. Jafari. Jafari.
Nahitaji kuwa peke yangu Aisha.
Nini Jafari? Alafu mbona kama ulikuwa unalia? Jafari, niambie basi, nini shida? Eti mpenzi,
Nimekwambia sitaki maswali Aisha, sawa?
kwani una nini lakini? Unajua unanitisha.
Sitaki maswali, narudia tena.
Siwezi tena kuvumilia upuuzi. Heri niongee ukweli kwa hii familia kuliko kukaa kimya. Mimi na Jafari tunapendana sana. Huwa nakumbuka sana hadithi yetu ilipoanzia. Shikamoo anko.
Mbona unanizeesha? Mimi sio hanko bwana.
Umeanza mambo yako mjomba, mimi na wewe nyumbani.
Kuna nini leo? Mbona unaonekana una furaha sana?
Nimepata kibarua mahali, hivyo naweza kujikimu mimi na familia yangu.
Vizuri. Sasa ongea na shangazi yako. Dada yako utamfanyia surprise.
Kwa nini anko? Mimi Zena ndo ndugu yangu.
Fanya hivyo ili anti yako asihisi kwamba umshirikishi kwenye mambo yako.
Haya sawa, nitafanya hivyo. Shikamoo shangazi. Anti, nakusalimia lakini uitikie.
Kwani salamu ni chakula? Kusema nitashiba ukinipa. We vipi? Yaani usipoonana na mtu masaa mawili tu ukiniona shikamoo. He.
Samahani anti.
Haya, vipi huko kumeendaje?
Namshukuru Mungu nimepata kazi.
Haya, ongera. Ndio vizuri usaidie familia yako. Maana mjomba wako hoye. Haya.
Usijali shangazi, nitaisaidia familia yangu na kuahidi hilo. Shikamoo shangazi.
Kulikoni asubuhi asubuhi wapi tena? Alafu usafi afanye nani? Vyombo vya usiku akuoshee nani? Yaani mimi naongea na wewe, wewe unakinulia mijino yako. Aya, rudi ndani kafanya usafi ndio uondoke.
Anti, nishafanya kila kitu. Naomba niwe kazini. Na ukizingatia ni siku yangu ya kwanza leo. Haya, kwa heri. Halo.
Upo wapi Zuu?
Mimi ndo nimeshajiandaa nakuja huko.
Ng'ombe maskini azai.
Kwa nini unasema hivyo?
Hapa tunavyoongea jengo lote la ofisi linaungua na moto.
Unasemaje?
Hapa ndio mwanzo wetu wa kujuana mimi na Jafari. Alikuwa rafiki yangu mwema kwangu na nilimpa sana moyo wangu hadi pale aliponiahidi nifanye kazi nyumbani kwao.
Kwa kuwa nilikuwa na muhitaji, nilikubali na nikaanza kufanya kazi kwao kama dada wa kazi.
Binti yangu, nini shida? Mbona upo hivyo? Usilie mwanangu, sawa? Hebu niambie nini shida?
Jafari mama, yaani hana hata upendo na mimi kabisa.
Kwa nini unasema hivyo? Hebu niambie.
Nimetoka kumwona ofisini kwake, kaniambia niondoke eti.
Ndio kakwambia hivyo binti yangu?
Sasa hapa binafsi najisikia vibaya sana mama yangu.
Usijali, mimi nitaongea naye, sawa? Kila kitu kitakaa sawa.
Yaani naumia mama, mbona Jafari hana upendo na mimi kabisa?
Kuwa na amani binti yangu, sawa? Nenda kapumzike, mimi nashughulikia swala lako.
Kweli mama?
Jafari, unaniudhi sana. Unajua kwamba nakuamini na kukupenda pia, lakini kwa hili sitajisikia vizuri. Una nini? Mbona upo hivyo?
Nataka kuwa mwenyewe mama.
Una tatizo gani? Naomba nieleze.
Huwezi kunielewa mama. Maana mama, hata niseme nini, moyo wako tayari uko kwa mwingine.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Hebu nieleze nikuelewe.
Naidanganya nafsi yangu mama. Moyo wangu bado unampenda sana Zuu. Nashindwa kufanya kila kitu. Naumia sana mama.
Lakini Zuu sio wako Jafari. Leo kavishwa pete na Nyonzo. Hebu kubali matokeo basi mwanangu.
Sioni nikivumilia mama. Sijui kama nitaweza kuishi bila Zuu. Siwezi. Siwezi mama yangu. Ni kila kitu nakiona kichungu.
Umefuata nini chumbani kwangu Nyonzo?
Nataka kuongea na wewe Zuu, ni muhimu sana.
Sina cha kuongea na wewe, sawa eh? Yaani siwezi kukosa amani moyoni mwangu kwa sababu yako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nataka kuongea ukweli kuwa sina mimba. Na setup yote ulifanya wewe. Yaani Nyonzo sikupendi, sawa?
Na moyo wangu wote upo kwa Jafari.
Zuu, nilichosikia ni kweli?
Mama, kuna nini? Mbona taharuki?
Sijui niseme nini. Eti Zuu hana mimba. Nyonzo alifanya setup.
Ni kweli Jafari, sina mimba. Moyo wangu upo kwako, ila Nyonzo ndo aloni set up mimba ili kukuumiza.
Mbona majibu ya Dr. Liam yalionyesha kwamba una mimba?
Nyonzo aliiba kipimo changu akaweka cha Aika. Aika na Nyonzo ni wapenzi na wanategemea mtoto.
Nyonzo, umefuata nini kwenye hii room?
Samahani mama, binafsi nampenda sana Jafari, sina hisia na Nyonzo. Natamani Aika apate mapenzi kwa Nyonzo kwa sababu pia wanatarajia mtoto.